Mkuu wa wilaya ya Muheza, Mhandisi Mwanasha Tumbo, amesema wilaya yake haina hospitali ya wilaya na hiyo inahatarisha maisha ya wakazi, hasa wanawake wajawazito na watoto. Kufuatia ukosefu wa hospitali hiyo, wananchi wameamua kushirikiana na viongozi wao wa wilaya kuchimba msingi kuhakikisha eneo hilo linakuwa na huduma hiyo.
Kama ambavyo mnaona, wananchi kwa kweli wengi sana wa Muheza wamehamasika. Hii ni kwa ajili ya kuchimba msingi wa hospitali ya wilaya. Tuna mategemeo ya kujenga hospitali ya wilaya kubwa ya kisasa mzuri. Kwa hiyo leo ilikuwa ni msaragambo wa wananchi wa Muheza na unaona wamejitokeza kwa wingi sana.
Tatizo la huduma ya afya ni kubwa sana, na hili linaweza likadhihirika sasa hivi mnavyoona umati wa watu ulioko hapa, wanawake na wanaume waliokuja kujitolea kuchimba msingi. Na sio tu hii wanaojitolea nguvu kazi, lakini pia wameshajitolea mifuko ya simenti, matofali, mawe na kadhalika. Na wadau wengine mbalimbali nao wanatuunga mkono katika swala hili la ujenzi wa hospitali hii.
Wananchi wa wilaya hiyo wamesema wataendelea kuunga mkono zoezi hilo hadi watakapopata hospitali ya wilaya.
Lakini shida tunazozipata ni nyingi. Usafiri ni shida, kwanza ni mbali na hospitali, wazazi wanajifungulia njiani. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu alivyotuletea rehema hii ya kupata hospitali karibu na kijiji chetu. Kwa hiyo hapa ni mara moja mgonjwa anafikishwa hospitali. Hilo ni jambo la kwanza la kushukuru.
Itakuwa msaada mkubwa sana sana tu, kwa sababu yani watu wananchi wengi wako mbali na hospitali, kama wengine mfano watu wa Lusanga huku Magoda, si Tanganyika kule Teule ni mbali eh. Watu wengi hawana magari, inabidi wengine watembee, wana uwezo mdogo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli, yani hapa ni karibu, hasa kina mama wajawazito wengine kujifungua, si unajua tena.
Ujenzi wa hospitali hiyo ni utekelezaji wa azma ya serikali ya kutaka kila wilaya kuwa na hospitali ya wilaya ili kukabiliana na vifo vya wanawake wajawazito na watoto.